Naam, karibu kwenye kipande cha 9 cha simulizi ya Mrembo kutoka Jalalani. Tulikoishia ni pale ambapo walikwenda Sabra pamoja na Harrison walikwenda kuuliza kwa mzee Dunia kama kuna chochote kile ambacho mzee ameshawahi kuona binti kama anatafutwa au taarifa yoyote ile ambayo mzee Dunia kama aliweza kuiona, maana yeye ndio mzee nguri ambaye anafuatilia taarifa nyingi sana pale mtaani. Na mzee kuambia kwamba hakuweza kuona hata pua au nywele wa binti Sabra ukiwa umetafutwa. Wa binti Babra. Sabra ni dada yake na Babra au Babo, ambaye Babra ndiyo yuko pamoja na Harrison ambaye alikuwa ni kichaa. Karibu tuendelee. Kama ndio kwanza unajiunga nami, ni kuombe tu gusa alama ya neno subscribe ili tu kuwa mwanafamilia bora wa Mr. Love Simulizi. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_TZ1, lakini pia kule TikTok pia andika Mr. Love_TZ1. Karibu tuweze kuiendelea simulizi hii au tuiendelee au tuitembee pamoja na yenyewe mpaka pale ambapo itakapofika mwisho ambako tutakwenda kusema bye bye, na tumefikia mwisho wa simulizi hii. Lakini kwa sasa hivi bado tupo pamoja mpaka ile tamati ya simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Basi bwana, baada ya mzee Dunia kutupa maelezo hayo, Babra alianza tena kulia. Binti, unalia nini? Aliuliza mzee Dunia. Nasikitika sana wazazi wangu kuto kunitafuta. Wameonyesha ni jinsi gani hawanipendi na watamani kabisa kuniona kabisa kwenye maisha yao. Kwani tuligombana nao? Ni story ndefu babu, acha tu tuondoke. Basi babu alinitaka tuweze kuondoka, na bila hiana nikamwaga mzee Dunia na tukaanza zetu kurudi nyumbani. Tulipofika nyumbani nilimwacha kwanza aweze kulia mpaka achoke mwenyewe ili hasira zake ziishe. Kweli alilia mpaka akakaa kimya. Ndipo nikamuuliza, nini kilikukuta? Harrison, wewe acha tu. Kila mtu anatamani na kuona fahari pale anapoona wazazi wake wanamsapoti na kumsikiliza, ila ni ajabu pande mzazi anapomtenga mtoto wake, na tena mtoto mmoja tu na kumpenda mtoto mwingine, eti kwa sababu zisizoepukika tu kama vile ugonjwa au hali yoyote fulani hivi. Sijakuelewa babla. Ni hivi, mimi nina dada yangu anaitwa Sabra. Kwenye familia yetu tupo watoto wawili tu. Baba na mama wao ni wafanyakazi binafsi na wenye hadhi ya juu tu kiuchumi. Na kisha lisita kidogo. Endelea. Kipindi nimaliza kidato cha 4 nilipata forward division 4 ya 28. Kwangu sikupenda sana, ila nilijua tu kwa nini nimeweza kufeli. Yote ni kwa sababu tu kuna wakati nilipatwa na ugonjwa fulani hivi wa kukakamaa. Yaani mtu anakuwa kama vile umeganda hivi. Sasa utakuta miezi hata 6 siendi shule. Nilikuwa naenda kipindi cha mitihani tu. Nikasema acha niwaambie wazazi wangu. Baada ya kuweza kuambia, hakuna aliyefurahi wala kuchukia. Waliona ni kawaida tu. Yaani ilikuwa kama vile wamesikia habari za mtoto au mtu tofauti na mimi. Nikaona poa tu kwa sababu ni wazazi, pengine walitamani nipate division 1, huenda ingekuwa ni furaha kwao zaidi. Lakini niliomba nirudie shule, maana ile hali ya kukakamaa iliisha. Yaani ilipotea kabisa. Wakasema watanipeleka. Siku zilipita sana tu. Ikafika wakati wa kwenda shule. Nilipogusia habari za shule pia wakaniambia hawawezi kutupa pesa zao kwa kunisomesha tena, bora wanipe kreti za bia tu niwe barmaid. Kikweli niliuma sana. Wakati mimi wakinikatalia kwenda shule, dada yangu ambaye ni Sabra akaomba pesa za kwenda kutalii tu huko Tanga, kule Amboni kwenye mapango yale. Yeye hakuulizwa, alipatiwa kiasi alichokitaka. Nikachukulia poa kwa sababu ni hasira za wazazi.
Ikawaje? Basi nikawa nipo tu nyumbani nikisaidiana na dada wa kazi. Baada ya muda wakamwachisha pia yule dada wa kazi ili mimi nichukue nafasi yake. Kwa kuwa sikuwa na namna yote ile, nilifanya kama wao walivyohitaji. Lakini wakati wote huo dada yeye alikuwa ni mhasibu. Basi ikatokea siku moja hivi tulikuwa na tafrija pale, baba na mama walikutana na wafanyikazi wenzao. Na mimi pia nikajiandaa vizuri tu nikapendeza. Ikafika wakati wa kila mfanyabiashara akawa anatambulisha familia yake. Baba alipotakiwa kutambulisha familia yake ilikuwa hivi. Ilikuwaje? Baba alijitambulisha mwenyewe, alisema anaitwa Eric Mwaipopo. Nina mke wangu huyo hapa anaitwa Matrida. Na nina mtoto mmoja kwa jina anaitwa Sabra. Hebu popote alipo asogee mbele Sabra. Basi dada alitoka mbele na kupunga mkono. Kisha kapigiwa makofi. Nikasema labda amenisahau. Nikataka niende na mimi pia. Mama aliniita akasema nisiende, nisije nikaanguka mbele za watu. Ikawa aibu kwa ajili yangu tu. Basi nilijua ni mama yupo sahihi sana kipande fulani hivi, lakini baba angenitambulisha tu hata bila kutoa angalau au kuniweza kuniita pale mbele. Angesema tu nimepata dharura, eti kabisa mtoto mmoja. Kiukweli moyoni nikasema sio sawa hata kidogo. Mbona kuna walemavu lakini wazazi wao hawawafichi? Iweje ni mimi? Kiukweli sikuwa na la kufanya. Nilitulia tu. Nilifuta machozi kimya kimya, nikiamini huenda ugonjwa wangu ni wa ajabu. Basi baba aliendelea akasema baada ya baba kumtambulisha dada peke yake, yeye alijisikia vibaya sana na kujiona asiye na haki kabisa. Akawa kweli tatizo ni kupata ufaulu huo au kuna sababu nyingine yote. Bado alikaa kimya tu, hakuongea chochote kile. Babu akaendelea kuniambia, Harrison, kikweli sikutegemea kabisa ule wakati alitakiwa mhudumu agawe vinywaji, baba na mama walinichagua mimi kama mhudumu. Kweli niligawa vinywaji nikamaliza, na baada ya shughuli kuisha turudi nyumbani. Cha kushangaza pia wao wakapanda kwenye gari yao, mimi wakanipa hela bodaboda ili niweze kupanda bodaboda au nikichagua nipande daladala mpaka nyumbani. Kiukweli niliporudi usiku ikabidi niwaulize nini sababu ya kumtambulisha Sabra peke yake. Wakaniambia nani anataka aibu eti. Yaani eti kabisa wanitambulishe mbele za watu, hafla nikianza kukakamaa pale si nitaaibisha. Alafu akiuliza nina elimu gani ningesemaje? Maana kidato cha 4 tu nilipata 4. Kikweli niliuma sana, niliwauliza tu, kwani mimi niliomba huo ugonjwa au nimefeli kwa sababu au kwa makusudi? Basi wakaniambia ndio hivyo. Hawataki maswali na nitabaki hivyo tu hata kama nikiulizwa niseme hivyo. Basi maisha yakawa yanaendelea. Sabra na wazazi wetu wakawa pamoja sana. Hata kuwasogelea kama ikitokea mgeni kaja pale nyumbani marufuku kabisa kukaa nao meza moja. Basi Sabra akaanza kusambaza habari mtaani kuwa mimi nina kifafa. Kiukweli nilichukia sana, nikamfuata na kumuuliza, akanijibu alivyotaka. Kwa kuwa nilikuwa na hasira nikampiga kofi. Na hapo ndipo akaamua kwenda kusema kwa baba na mama pia. Kiukweli nilipatiwa adhabu ya kushinda na njaa siku mbili nzima. Siku moja hivi nikiwa zangu mtaani tu nikakutana na kaka mmoja hivi, sikumfahamu sana kabla. Akawa amenichangamkia. Akajitambulisha jina lake na mimi pia nikamtajia la kwangu. Basi siku zikawa zinaenda tu, nikienda sokoni nakutana naye, tunapiga story mbili tatu za hapa na pale. Basi akaondoka na mimi pia naondoka zangu. Ikawa hivyo.
Yaani tukikutana tunaongea, yeye anaenda zake, mimi naondoka zangu pia. Sasa yule kaka akaniambia kuwa ananipenda sana tu. Sikukumbalia moja kwa moja, ila tu nikawa nampa ahadi. Siku moja hivi akaja karibu yangu, yani alikuja karibu na nyumbani kabisa, yani karibu na kwetu. Mimi niliwahi kumuona nikiwa juu gorofani hivi, ikabidi nimfuate. Nikamuuliza umefuata nini hapa? Akaniambia amenifuata mimi na kikubwa zaidi amefuata jibu lake. Nikamwambia basi poa, nimekubali, lakini usiwe unakuja hapa mara kwa mara nyumbani. Akasema sawa. Basi mahusiano yetu yakawa yanaanza hivi, yakawa ni mahusiano ya kisirisiri. Kitu ambacho nashukuru hakutaka chochote kile toka kwangu. Tulipendana sana. Siku hiyo wakati Sabla, mama na baba pia wakiwa kazini, yule kaka alikuja tena. Akaniambia, Babra, nataka twende ukamuone mama yangu basi. Sikuweza kukataa, tukaondoka mpaka kwao. Kikweli alikuwa ni matajiri wakubwa tu, hata sikujua. Mama yake alipokea vizuri kabisa. Basi mtindo ndio ukawa huo huo, natoka kwetu naenda kwao. Nikawa natoroka naenda kwao kumsalimia mama yake. Kisha narudi kabla ya wao kuweza kurudi pale nyumbani kutoka kazini. Basi mamake kwa kuwa alikuwa na busara na anaelewa nini anachokifanya, akasema kwa vile mimi sio mwanafunzi inabidi wakatoe taarifa nyumbani. Sio tabia nzuri kwenda kwao pasipo wazazi kufahamu. Basi na mimi nikaona sawa, bora watoe taarifa, hata ni kama nikiolewa basi niondolee mzigo kwao, maana nimekuwa kama vile mzigo pale nyumbani. Basi siku ilifika, kuna mtu akaja kutoa taarifa nyumbani, wazazi wakakubali, wakasema wanataka kumuona huyo muoaji. Basi yule kaka akaja akiwa amependeza sana tu. Baada ya salamu akajitambulisha na kumtaja mama yake. Baba na mama walishtuka sana, yani sana tu, na kisha kumwambia yule kaka aje siku nyingine. Baada ya kuondoka yule kaka waliniita, wakaniambia siwezi kuolewa na yule kaka. Sabla ndiye anayefaa kuwa na mwanaume kama yule, kwa kuwa wote ni wasomi na familia ya kitajiri. Mimi nitawatia aibu tu huko nikienda. Vipi kama nikienda nikikakamaa kwa watu? Kiukweli moyo wangu ulihuzunika sana. Basi hata yule kaka aliporudi mara ya pili pia aliambiwa kuwa mimi nina kifafa, na kifafa ni kinalisi. Sasa kama wako tayari kujaza kifafa kwao, wanichukue mimi. Yule kaka alisita, akasema yeye hataki kifafa kwao, na kama ni huyo Sabla yupo tayari kumuoa, basi wazazi walilipitisha hilo bila kujali maumivu yangu. Lakini nikasema kama alikuwa ananipenda kweli angelikubali na hali yangu vile vile. Na hapo ndipo nilipojua kuwa hakuwa na upendo wa kweli. Basi nikawa naugulia moyoni mwangu. Siku zilienda, hatimaye ndoa pia ikapita. Basi baba alimaliza hadithi yake, nikamuuliza huyo kijana ndo Robi? Akasema ndio. Nikasema basi mapenzi ndivyo yanavyokuwa siku zote, ila usivunjike moyo. Nikamuuliza sababu ya wewe kuchanganyikiwa ni nini mpaka akaja Dar. Akaniambia baada ya Sabla na Robi kuoana akatokea mchumba mwingine Mzanzibari. Wazazi wakasema hawataki Muislamu kwao. Basi nikabaki hivyo hivyo. Ikatokea tena akaja mtu wa Mwanza. Nilikutana naye nikienda kuomba kazi ya kufanya usafi ofisini kwake, kwa sababu pale nyumbani walisha mtafuta dada mwingine wa kazi, na wakasema nianze kujitegemea kwa kila kitu. Basi yule kaka wa Mwanza nilimkubalia pia na yeye. Baada ya kumpeleka nyumbani wakakubali. Sasa siku hiyo alikuja na wazazi wake nyumbani kwetu.
Basi walimuuliza anafanya kazi gani, akasema anamiliki migodi ya madini. Baada ya mazungumzo, yule kaka na wazazi wake wakatajiwa mahali, zilikuwa ni nyingi tu, lakini akasema haina shida yoyote ile, watalipa tu. Na hiyo siku dada na mumeo pia walikuja pale nyumbani kuweza kututembelea. Na wakati wanaondoka wale wageni wangu, yule kaka akasahau saa moja nzuri sana. Alikuwa ameivaa muda fulani hivi na kisha aliweka mezani. Basi nilivyowatoa nje, yule kaka akaniambia kuwa nimesahau saa. Nikamwambia acha basi nikaweza kukuchukulia. Nikarudi ndani na kumkuta dada ameishika. Akiwa ameishika vizuri anaitazama ile saa. Nikamwambia nipe ni ili niweze kumpelekea. Kwani lazima umpelekee? Lazima umpelekee saa? Imetengenezwa kwa madini tupu. Unaiona hii? Alafu eti irudishe, acha upuuzi wewe. Nikamwambia sitaki kuiba cha mtu, kwa sababu ni chake kitakuwa changu na changu kitakuwa cha kwake. Mama akalakia na akasema, nani kasema nitaolewa na huyo? Wewe kama hujui, wewe una mkosi na ndio maana hatutaki uolewe. Mbona ndo tutia hasara tu huko sasa. Kwanza nilikuzaa wakati wa njaa. Yaani ulikuwa na njaa kama nini? Na siku uliozaliwa tu nyumbani kwetu ilikumbwa na kimbunga. Kwa hiyo unataka huko kwa watu ukatuletee maafa, si ndio? Ukatie maafa nyumbani kwa watu. Alafu sisi tuje tulipe. Ndio unavyotaka hivi? Kiukweli nilianza kulia. Baba naye akasema tena, wewe kuzaliwa kwako kwetu ni msokosi sana, na ndio maana hata vidole viwili vya miguu huna. Kiukweli wakati tunabishana pale, mara yule kaka akaja. Alikuja kunifuata ndani kwa kuwa nilikuwa nachelewa. Lakini cha kushangaza, Sabla ndiye akawa wa kwanza kuweza kumdaka. Akamuuliza umefuata saa? Akasema ndio. Sabla akaendelea kuongea, mwezi wa baba hapa alitaka kuweza kuificha. Ndo baba na mama wakawa wanamgombeza. Nilishangaa sana. Hata walipoulizwa baba na mama pia pamoja na Robi, wote walisema kweli nilitaka kuweza kuificha ile saa. Kikweli nilijitetea sana, lakini hakuweza kusaidia kitu chochote yule kile. Yule kaka alikataa tena kuweza kunioa, akisema hawezi kumuoa mwizi, maana kazi niliyotakiwa kuweza kwenda kuisimamia kama mke zilikuwa ni zaidi ya saa, hivyo hawezi oa mwizi. Waliondoka zao. Kiukweli nilibaki tu nalia sana, yani sana. Bado tu walizidi kunitupia maneno, waliniambia labda kutoa mkosi niende kuoga maji ya baharini. Niliamini huenda kweli nina mkosi kwa maneno yao. Nilitafuta pesa na kuamua kuja Dar. Nilipofika Ubungo, kichwa kilianza kuniuma, nikashuka kwenye gari. Baada ya kufika chini, sikujua nini kilichoendelea, na hapo ndo akili yangu ilipochanganyikiwa. Kiukweli baba aliponisimulia mkasa wake uliompata mpaka nikaanza kuweza kulia. Nilimwambia tu, Babla, wewe ni mkosi wanavyosema wao, lakini wewe sio mkosi hata kidogo kwangu. Wewe ni dhahabu, tena ya viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo maneno wanayozungumza wao ni ya kwa wao, ila sio kwangu mimi. Je, unadhani nini kitaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Naona kuna watu wanatamani kama vile bwana wewe, hebu endelea. Unatamani kama isiishie hapa, nizidi kusonga mbele, si ndio? Okay. Nikwambie tu kama ndio kwanza unajiunga nami, basi gusa alama ya neno subscribe, lakini pia gusa kile kialama cha kikengele, alafu weka vimabawa vile, ili tu nikiweka basi inakuja kama kialamu hivi kwako kuwa tayari watu wameshikwisha kuweka simulizi huku tamu, utamu unazidi kuendelea.
Nikwambie tu kama ndio kwanza unajiunga nami, ingia hapa YouTube andika Mr. Love Simulizi, lakini pia ingia pale Instagram andika Mr. Love underscore tz1, lakini pia kule Instagram, TikTok pia na tupatikana hivyo hivyo kama Instagram Mr. Love underscore tz1. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice, mtoto wa Ifakara, Mofu Ifakara, Fahari Morogoro. The Magic Voice iko moja tu, sauti ya maajabu pekee ambayo inaunguruma muda wote na kukupa ile ladha ya simulizi tamu kabisa. Niandike kwenye comment, je, umejifunza nini mpaka hapa tulipofikia sasa hivi? Lakini pia kipi ambacho kwako ungekifanya kama wewe ungekuwa ni Babla? Ungemfanyia nini Sabra dada yako? Au ungemfanyia nini Harrison ambaye mpaka muda huo ndio ambaye amekuokoa na kufika hapo ambako uko sasa hivi? Na je, unadhani maisha ya Sabra yatakuwaje huko alipokuwa na mumewe? Lakini pia Babla na Harrison watakuwa vipi? Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.